Kufuatia kutiwa saini kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambapo baadhi ya vipengee vilipaswa kuanza kutekelezwa ifikapo tarehe mosi Julai, mamlaka ya udhibiti wa mafuta ya petroli EPRA imetangaza kuwa iko tayari kutangaza bei mpya hapo kesho tarehe 30 sheria itakapoanza kutumika. Mswada huo tata wa fedha wa mwaka 2023 uliongeza ushuru wa petroli kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Katika mitandao za kijamii, mamlaka ya udhibiti wa kawi ilidai, nikinukuu, mnamo tarehe 26 Juni mwaka wa 2023, Rais Daktari William Ruto alitia saini mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 na kufanya kuwa sheria. Mswada huo ulipendekeza nyongeza ya ushuru wa petroli kwa asilimia 8. Kwa hivyo, EPRA kuanzia kesho tarehe 30 Juni mwaka wa 2023 itatoa bei mpya ya petroli kufuatia sheria mpya ya ushuru.
Kwenye imesemekana mambo iko chini. Sasa pesa lazima ifanye nini? Iongezwe kwa kila mtu.
Swali yetu ni je, rais amepanga mikakati gani ya kulinda zile pesa zisiibiwe?
Kwa hivyo ni vyema tuanze kulipa ushuru, tuanze kujitegemea.
Kwa kawaida EPRA hufanya mabadiliko ya bei kila tarehe 14 ya mwezi na tangazo jipya linawadia wiki mbili tu baada ya mabadiliko mengine yaliyoshuhudia bei ya petroli kupungua na kuuzwa kwa shilingi 182 na senti 04, huku dizeli ikipunguzwa kwa shilingi 1 na senti 12 hadi shilingi 167 na senti 28 jijini Nairobi. Mabadiliko haya yalipaswa kutekelezwa kuanzia Juni tarehe 15 hadi Julai tarehe 14. Wakenya wanaonyesha kukerwa kwao na hatua hiyo.
Na wengi wetu tunaona kuelekea nyumbani. Juu saizi ikifika hiyo per liter ifike almost 190 something, ule naye unabeba hakuna pahali ameongezewa mshahara.
Wasiongeze hiyo 20 shillings, ikuwe 178 na ikae hapo mpaka siku nchi itarudi vizuri.
Mwananchi ni ule ule tu, hajaongezewa kitu tangu.
Baada ya kutangazwa kwa bei mpya, petroli inakadiriwa kufika shilingi 196 na senti 60 jijini Nairobi. Dizeli itakuwa shilingi 180 na senti 66 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 174 na senti 39. Nyongeza hii huenda ikachangia kupanda kwa gharama ya uzalishaji na mfumuko wa bei za bidhaa, lakini Rais Ruto ameshikilia kuwa ongezeko la ushuru kwenye bidhaa za petroli lina umuhimu katika kuongeza mapato ya angalau shilingi bilioni 50. Petroli inakadiriwa kuuzwa kwa shilingi 193 na senti 54 jijini Mombasa, dizeli ikiwa shilingi 177 na senti 61 na mafuta ya taa itauzwa kwa shilingi 171 na senti 34. Bei ya petroli Mandera inatarajiwa kuwa shilingi 210 na senti 67, dizeli ikiwa shilingi 194 na mafuta ya taa itasalia kuuzwa kwa shilingi 188. Athari halisi ya ongezeko la ushuru ni kwamba gharama hiyo itapitishwa kwa Wakenya. Matarajio ni kwamba bei za nauli za abiria zinaweza kupanda zaidi. Wakati huo huo, seneta na wakili Okiya Omtatah amefanya marekebisho kwenye kesi yake ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 na anataka sehemu za mswada huo ambazo ni pamoja na makato ya nyumba kutupiliwa mbali na koti. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.